Asante. Karibu katika EM Online TV, na leo hii tupo katika wilaya ya Ludewa. Tumeweza kufika katika uzinduzi wa kanda ya video na pia tumebahatika kukutana na mbunge wa wilaya ya Ludewa, na leo hii tunapenda tuzungumze naye machache kuhusiana na masuala mazima ya vijana kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana mahali hapa. Mheshimiwa mbunge, tungependa kwanza kufahamu nini wito wako au ushauri wako kwa vijana kuhusiana na kutumia fursa mbalimbali zinazopatikana katika wilaya hii ya Ludewa.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Joseph Zakarius Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nachoweza kueleza kuhusiana na kazi yangu ya uwakilishi upande wa vijana, mimi niko jirani sana na vijana sana mno, na kwa kudhihirisha hili nilivyopata tu ubunge, kwanza nilianza na vijana, kwa sababu wakati tunapita kuomba kura walizungumzia sana mambo ya michezo, hawana vifaa vya michezo. Kwa hiyo nimegawa seti 140 za jezi na mpira kwa timu mbalimbali zilizoko kwenye vijiji vyote vya Ludewa 77 na vitongoji vikubwa ambavyo vina hadhi ya vijiji ambavyo vina timu. Lakini pia tulipeleka jezi jeshi la polisi na jeshi la magereza. Isitoshe nilipeleka pia jezi kwenye shule zote za sekondari zote. Na shule nyingine nimetoa jezi kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume ambao wanapenda kucheza mpira wa mguu. Na hii yote imenigharimu sio chini ya milioni 40 kwa ajili ya vijana Ludewa. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani nawajali vijana. Napenda vijana wafanye mazoezi, waoneshe vipaji vyao, sababu michezo ni ajira. Vijana wajenge mahusiano mema badala ya kukaa tu vijiweni masaa yote. Wakikutana vijana wanafahamiana. Lakini vile vile ni kujenga amani katika jamii. Na vile vile vijana wengine wanacheza michezo mingine ya kiutamaduni. Hivi sasa hizi naenda kwenye kuahirisha michezo ya mashindano ya Mganda kijiji cha Lifua. Kuna maboma zaidi ya yako 15. Maboma 10 yametoka wilaya Nyasa. Maboma 5 yametoka kwetu. Wengi wanaocheza Mganda ni vijana. Michezo, sanaa na utamaduni. Lakini kuhusiana na sekta ya elimu, hali kadhalika nimekuwa karibu sana na vijana wale wa vyuo vikuu, tunashirikiana nao, tunawasiliana nao vizuri, na washauri na wahitimu hawa wa vyuo vikuu. Pia nimeunda group. Kwa hiyo kama umehitimu au umo kwenye group, unipe namba yako ya simu nikuunge kule. Zinapotokea fursa mbalimbali, nimekuwa nikiwaeleza wale vijana haraka sana. Kuna walimu wale ajira zilitoka, tulijaribu kuwapigania serikalini, wapo waliofanikiwa. Lakini ambao hawakufanikiwa, nilikwenda kwenye shule za VST, Village Schools Tanzania. Vijana 12 wa kutoka Ludewa waliweza kupata ajira pale. Na wamepangiwa maeneo mbalimbali kwenye shule hizo, na tutaendelea kuangalia namna nyingine za uwezeshaji wa vijana kiuchumi, kuweza kuona fursa ziko wapi, waweze kuanzisha shughuli mbalimbali za kujiajiri. Na mwingine ukimwanzishia shughuli ikikubali, anaweza asiwaze tena kutafuta ajira. Kwa ndugu yangu, mimi nikuhakikishie kwamba niko jirani sana na vijana. Kwenye kundi lile la wahitimu na vijana kama 102 au na 3 hivi, wahitimu wa vyuo vikuu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Ludewa. Lakini vile vile hao wanafunzi walioko vyuo vikuu Tanzania wameniunga kwenye kundi lao. Kuna vijana wasiopungua 100 vyuo mbalimbali vya Tanzania. Tunashauriana, tunapeana taarifa mbalimbali. Kwa niko karibu sana na vijana. Na jana nimetoka kuangalia mwekezaji mmoja huko, anaanzisha mgodi wa makaa ya mawe. Kule ni kitongoji cha Ndambasi, kijiji cha Masimavalafu, kata ya Ibumi. Ingawa kwa sasa wanapita, wanaoingilia kata ya Luilo, wanapita Lifua, wanakwenda kijiji cha Liugai. Kuna mto pale Ketewaka wametengeneza daraja la muda. Kwa nilikwenda, waliniomba niende kuangalia miundombinu ya barabara na daraja ili niweze kwenda kuwasemea serikalini. Nimeenda kule nimekuta vijana 20 wameajiriwa pale wa Ludewa. Na wanalipwa vizuri, na kule kuna fursa ya kuuza mboga mboga, kuku, nyama, mbuzi. Kwa ni fursa kwa vijana, na nimeahidi nitaanzisha vikundi vya vijana waweze kufuga kuku ili wauze mayai, soko liko pale, wale wanaanzisha mgodi. Kwa hiyo nitaendelea kwa jirani na vijana, lakini na makundi mbalimbali ya Ludewa. Kwa ile mikopo ya vijana, asilimia zao zile kwa halmashauri pia nazisimamia sana.
Mwaka jana vijana wamekopeshwa pikipiki 5, na mwaka huu mkurugenzi nimemwambia kama mpato ataongezeka aweze kutoa pikipiki 10 na asijikite kwenye kata moja ya Ludewa. Mlangali kuna vijana, Lugarawa, Mundindi, Mavanga na vijana wa maeneo mengine nao waweze kupata mikopo, na kwa sababu wale waliopata wamerejesha ile inunue tena pikipiki nyingine, kwa sababu ni revolving, wakopeshwe vijana. Asante sana.
Asante sana. Pia usiache kufuatilia EM Online TV. Nyuma ya kamera ni Franco. Asante, tunashukuru.